Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wangu wa chaneli yako pendwa ya Paul Mission. Ni wakati mwingine tena wa tafakari ya neno la Mungu. Asubuhi ya leo nilitamani tuzungumze juu kidogo ya athari ambazo anaweza akazipata mtu kutokana na eneo husika analoishi. Kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha. Unajua, juzi juzi liliwahi tokea tukio katika eneo ambalo nilikuwa ninaishi. Hilo tukio lilikuwa ni la mtu ambaye inaonekana alikuwa yuko kwenye nyumba fulani, na baadaye ikasadikika ya kwamba yule mtu alikuwa ni mwizi. Kwa hiyo wenyeji wa mji wakamvaa, wakaanza kumpiga mpaka kufikia hatua ya kumchoma moto na kumuua. Na hatukukaa muda mrefu baadaye likatokea tena tukio jingine ambalo lilikuwa linahusiana na wazazi wa kijana, ambaye yule kijana naye alikuwa anasadikiwa kama ni mwizi, naye pia ikapelekea kupigwa na wazazi wake mpaka kufikia mahali kufa. Sasa mfululizo wa matukio kama haya unaweza ukaona kama ni kitu cha kawaida, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho sio kitu cha kawaida. Ni kitu ambacho kimsingi kinatokana na hali halisi ya eneo husika. Zamani nilikuwa nasikia, ninaona namna ambavyo Wahehe wamekuwa wanahusanishwa na matukio mbalimbali ya kujinyonga, na mpaka leo, mpaka kesho, yaani unaweza ukaona sababu hazina msingi kabisa, lakini unafika mahali unakuta mtu ameenda amejinyonga. Kwa hiyo ni vizuri tukayajua hayo, Biblia inasema nini, ili tukatoka kutoka katika hivyo vifungo. Kwa nini? Kwa sababu shetani kwa namna moja au nyingine anatenda kazi kwa akili mno, na ndio maana maandiko yanamwita mwelevu. Sasa nilitaka nikupeleke kwenye neno nikuingize, ili na wewe pia uweze kujua namna ambayo unaweza ukatenda na ukaepukana na hizo nguvu za giza. Tufungue kile kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili, mlango ule wa 17 na mstari ule wa 24. Naomba unisomee.
Naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli
Akaleta watu kutoka Babeli. Kimsingi watu hawa hawakuwa wenyeji wa hilo eneo ambalo walikuwa wanapelekwa.
na Kutha na Ava
Na Kusa na Ava,
na Amathi na Sefarvaimu,
na Hamathi na Sefarvaimu.
akawaweka katika miji ya Samaria
Akawaweka katika mji wa Samaria. Maana yake ni nini? Maana yake kuna eneo ambalo lilikuwa limetengwa, kuna eneo ambalo lilikuwa linakaliwa na jamii fulani ya watu.
badala ya wana wa Israeli.
Badala ya wana wa Israeli.
Wakaumiliki Samaria,
Wakaumiliki Samaria,
wakakaa katika miji yake.
wakakaa katika miji yake.
Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko,
Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko
hawakumcha Bwana.
hawakumcha Bwana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba eneo ambalo walikuwa wamepelekwa lilikuwa na kawaida na taratibu ambazo kimsingi kwa namna moja au nyingine zilikuwa haziwezi kuonekana kwa jinsi ya mwili, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao,
Ndiyo Bwana akapeleka simba katikati yao.
Nao wakauawa baadhi yao.
Nao wakauawa baadhi yao. Aha.
Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru akisema,
Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru wakisema,
wale wa mataifa uliowahamisha
wale wa mataifa uliohamisha
na kuwaweka katika miji ya Samaria
na kuwaweka katika miji ya Samaria
hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kila maeneo tunayokaa yanayo mila, yanayo desturi, yanayo utaratibu ambayo kimsingi kama hautaweza kufanikiwa kutengua ule utaratibu, ni vigumu sana we kuweza kuingia kwenye hatima yako. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hatima yako kwa kiwango kikubwa mno imeungamanishwa na eneo na sehemu ambayo unaishi. Ndio maana kuna eneo unaweza ukahamia na kuna matatizo ulikuwa hauna, lakini baada tu ya kuingia kwenye eneo hilo unakuta matatizo yanaanza kuonekana kwako. Na ndio maana ni vizuri sana tukamjua Mungu na tukaendelea kujifunza kile ambacho neno la Mungu inakisema kwetu, ili tuweze kutoka kwenye vifungo vya maeneo husika ambayo tunaishi, ambayo kwa namna moja au nyingine ulishafanyika uovu wa ajabu sana, na unashangaa ule uovu kwa namna usioijua mpaka na kwako unaanza kutenda kazi. Haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Neno linasema mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Uhuru wako uko katika ufahamu wa neno la Mungu. Neno la Mungu alihubiriwi kwako ili kupoteza muda. Neno la Mungu linakuja kwako ili kufufua kila kilichokufa, ili kupokea ufahamu mpya utakaoweza kukusaidia wewe kushindana siku za ushindani wako. Na ndio maana ni vizuri tukamjua Mungu ili tupate amani. Barikiwe sana na Mungu akutunze na Mungu aendelee kukupa kiu ya neno ili iwe sehemu ya maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo tumejifunza. Amen.